Mapema hii leo imepatikana taarifa inayohusu ajali mbaya sana iliyotokea kuwahusu wabunge wa Bunge la Tanzania, ambapo habari hii imechukua taswira mpya na kutikisa vichwa vingi vya habari nchini, ambapo muda huu tunakusogezea taarifa kuhusu majeruhi waliopatikana kufuatia ajali hiyo mbaya iliyotokea kuwahusu wabunge wa Bunge la Tanzania. Taarifa Dodoma, basi lililobeba wabunge wa Tanzania la gonga lori na kuwajeruhi wabunge kadhaa. Moja ya basi lililokuwa limewabeba waheshimiwa wabunge wanaoelekea kwenye mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki limepata ajali ya kugongana na lori la mizigo maeneo ya Mbande, Kongwa asubuhi hii ya leo. Majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa za mkoani Dodoma. Baadhi ya wabunge waliokuwa wanasafiri kuelekea Mombasa, Kenya kushiriki mashindano ya 14 ya mabunge ya Afrika Mashariki wamepata ajali katika eneo la Mbande mkoani Dodoma baada ya basi waliokuwa wakisafiria kugongana na lori. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoani Dodoma inasema wabunge 16 wamejeruhiwa kwenye ajali iliyotokea Dodoma kuwahusu wabunge. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema jumla ya majeruhi kufuatia ajali ya basi lililowabeba wabunge kugongana na lori eneo la Mbande Kongwa mkoani Dodoma ni 19, wakiwemo wabunge 16, maofisa wa bunge wawili na dereva, huku kukiwa hakuna taarifa za kifo. Kamanda Katabazi amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi kutaka kulipita gari bila kuchukua tahadhari. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ajali hii kuwahusu wabunge iliyotokea siku ya leo imeweza kuchukua taswira mpya nchini na kuvitikisa vichwa vingi vya habari, hasa hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na ajali hiyo iliyotokea kuwahusu wabunge wa Bunge la Tanzania. Mjadala ama mijadala imekuwa ni mingi na mikubwa hasa hasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na habari hii ambayo tumeisogeza kwako, tukikufahamisha kuhusiana na wabunge waliojeruhiwa na kukupatia undani wa habari hii kutoka katika taarifa ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Niendelee kuwasihi nyote, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika habari nyingine. Nawatakia muda mwema.